Mwalimu anasema kwamba baadhi ya hivi vitabu havijafika pale shuleni, haswa vile ambavyo vinapaswa kutainiwa mwaka huu. Ni kama sasa wanafunzi watachelewa ama wamechelewa zaidi kuviangazia hivi vitabu. Matokeo ya mtihani wa kitaifa yatakuwaje ikiwa mwanafunzi hadi kufikia sasa hajakipata hiki kitabu cha kutainiwa kwenye mtihani wa kitaifa?
Nadhani sijui nisemeje, lakini kuna shida fulani ama tatizo, kwa sababu mtaala ile mnaita syllabus ama syllabus katika Kiingereza huwa inasema kwamba wanafunzi wasome vitabu kuanzia kidato cha ngapi?
Naam.
Cha pili.
Pili, naam.
Kidato cha pili. Kwa hiyo kila kitabu anataka kila kidato, kama kwa mfano tamthilia cha pili, hadithi fupi cha tatu, kisha riwaya kidato cha nne. Lakini Bili, unajua ukitumia mkondo huo huenda utapata matokeo mazuri. Kwa hiyo hao kwa akili yao na dhana zao wapo sawa, kwa sababu ndio tunaanza muhula wa kwanza.
Naam.
Kwa hivyo kufikia sasa ndio vitabu vinafaa vikuwe vinashughulikiwa.
Vina
Unaona sasa, kwa sababu Nguu za Jadi inatahiniwa kwa mara ya kwanza sasa mwaka huu na ni riwaya. Kwa hiyo Bembea zipo shule, hadithi fupi Nguu za Mapambazuko ya Machweo zipo shuleni, lakini Nguu za Jadi kuna baadhi ya shule ambazo kufikia leo ninavyozungumza walikuwa hawajapokea mpaka vitabu mpaka leo ninavyozungumza. Sasa tofauti ni kwamba iwapo una wazazi ambao wanaelewa, kwa mfano, unajua elimu ni bure, lakini mzazi pia anafaa anawajibika wakati mwingine. Kwa hiyo sisi kitu tulifanya, tulizungumza na wazazi tukawaambia, iwapo tunataka matokeo mazuri lazima tumalize silabasi mapema.
mapema.
Kwa hiyo wale wanafunzi wakatafuta vitabu, wakavinunua vitabu. Kwa hiyo wanafunzi walinunua vitabu, tukaanza kushughulikia kazi hii mwaka jana. Kwa sasa hivi sisi tulimaliza kusoma Nguu za Jadi. Kwa hiyo vitabu vimechelewa nadhani kwa sababu ya hilo swala ambalo nimezungumzia. Lakini najua kufikia mwisho wa mwezi huu walimu watakuwa na vitabu shuleni. Kwa hivyo wawe na subra.
Wawe na subra, lakini wewe tayari subra ushavutia heri kwa kutumia. Naam, mtazamaji, katika kipindi kilichopita basi tuliweza kuangazia masuala mengi, na leo basi ili tuanzie pale nyuma kidogo, sura ya kwanza, Nguu za Jadi, na vile vile masuala mengi tu makuu ambayo tuliweza kuiangazia pale kabla tuiangazia ya leo.
Naam.
Basi mtazamaji, ili kama ulikosa nafasi ya kukipata kile tulichokiangazia, unapata nafasi hiyo leo, na kama basi ndio unaungana nasi leo, unakuwa vile vile pamoja nasi tunaposonga mbele kuangazia Nguu za Jadi. Mwalimu, tuanzie pale.
Naam, shukran. Tuliangazia sura ya kwanza, lakini tutafanya marejeleo kidogo ya sura ya kwanza kwa muda mfupi, kisha tuendelee na sura ya pili. Jambo la kwanza ni muhimu kumwambia mtazamaji ama mwanafunzi kwamba sura ya kwanza ni sura ambapo tunapata matukio halisi. Lakini sura ya pili ambayo tunashughulikia leo, tutaanza kufanya kisengere nyuma, ile tunaita flashback, kisengere nyuma au mbinu rejeshi katika Kiswahili, mbinu ya uandishi. Kwa hivyo kwa dakika 5 ni nini haswa kilijitokeza katika sura ya kwanza? Sura ya kwanza leo ilipoanza tulipata mhusika mmoja kati ya, kwa sababu si mmoja, wahusika wakuu ni wengi. Tulipata mmoja kati ya mhusika mkuu ambaye ni Mangwasha. Tulianza kwa kuambia kwamba Mangwasha aliwaza usiku kucha, asipate hata lepe la usingizi, starehe usingizi itoke wapi? Kwa sababu gani hana starehe usingizi? Yupo katika kanisa fulani kwa sababu ya matukio ambayo yalitokea. Nchi ambayo tunarejelea ni nchi inaitwa nchi ya Matuo. Mangwasha anatoka katika eneo la Ndengoni kunradhi. Kule Ndengoni ndipo alipozaliwa Mangwasha, lakini alihamia mjini Taria kutafuta kazi. Taria ni mji uliopo katika nchi ya Matuo, Ndengoni ni sehemu iliyopo katika nchi ya Matuo. Kwa hiyo pale Taria kulikuwa na matatizo ambayo yalitokea, hitilafu za nguvu za umeme walivyosema, lakini si ukweli, kwamba tetesi zilikuwa zinasema kwamba ule moto uliosababisha maafa haikutokana na hitilafu za nguvu za umeme. Kuna bwenyenye mmoja aliyetaka kuchukua ardhi ya watu katika sehemu ile ya nchi ya Matuo, katika sehemu ya Taria, ambaye alianzisha mkasa ule wa moto ndiposa alete hatihati kisha watu watoroke. Kitu kingine ambacho tulipata ni kwamba kulikuwa na Chifu Mshabaha alipokuwa anafanya kazi Mangwasha, na Chifu Mshabaha alikuwa mtu wa karibu sana na Mtemi. Mtemi pale tukampata mwisho mwisho kabisa wa sura ya kwanza, alikuwa anaitwa Mtemi Lusilia, na kisha vile vile tukampata jamaa fulani ambaye anaitwa Sagilu. Sasa huyu Mangwasha tunavyozungumza yupo katika kanisa fulani, alikuwa na watoto wawili, Sayore na Kajeo, mvulana Mkembe na msichana Mkembe. Pale katika kanisa hana chakula cha kutosha, hana vitu vingine, na yale mandhari yalionyesha kwamba Mangwasha alikuwa maskini.
Alikuwa maskini kwa sababu hata mikoba ambayo alikuwa pale naye na vifurushi alikuwa amevifunga funga, ilikuwa vitu kuukuu. Na kisha vile vile kuna barua iliyopatikana pale ndani. Alitafuta akiwa anatafuta cheti chake, kwa sababu anasema kwamba kila kitu kilichomeka, lakini kitu ambacho alisalia nacho ni cheti ambacho alikuwa anaona kwamba hicho cheti kitakuwa kitamfaa. Kwa hivyo akasema kwamba iwapo cheti kile hakikuwepo, basi alikuwa na matatizo, kwa sababu alikuwa anasema kwamba ile cheti ingemhakikishia kazi iwapo Chifu Mshabaha angeamua kumfukuza kutokana na ile kazi alikuwa anafanya ya uhazili katika ofisi ya Chifu Mshabaha. Kwa hiyo alivyokuwa anatafuta vyeti vyake alikuta barua ambayo imekunjwa peto tatu, na alivyoifungua barua ile ilikuwa kutisha. Kwa sababu gani? Aliandika kwa hati ambayo ilikuwa inaeleweka. Jambo la kwanza, alichanganya herufi kubwa na ndogo. Kitu kingine aliandika, zile herufi zilianzia, maandishi yake yalianzia kutoka magharibi yakielekea kaskazini kule juu, from the west to north pale juu. Mara nyingi tunajua kwamba ukiandika unaanzia kushoto ukielekea kulia, lakini yeye akiandika alikuwa ni kama anaenda juu, hakujali ile mistari ya kuandika, na vile vile hakuhakikisha kazi yake.
Kushoto kulia. Naam.
Aliandika tu, pengine aidha alikuwa na haraka ya kuandika au hakuwa anaelewa namna ya kuandika. Lakini la haula, ujumbe ulifika. Ujumbe ambao ulifika, sisi hatukuambia ni ujumbe upi, lakini ujumbe ambao Mangwasha aliupata katika barua ile ilimtia wasiwasi na ikawa inamhakikishia kwamba alikuwa na matatizo, japo hatukuambiwa haswa barua kulikuwa na nini pale ndani.
Matatizo yapi?
Kwa hivyo tukamalizia sura ya kwanza pale, na leo hii nataka tushughulikie sura ya pili.
Ya pili.
Sura ya pili hamna tofauti sana na sura ya kwanza, japo sura ya pili ningependa kwamba mtazamaji ama mwanafunzi awajibike sana, kwa sababu sura ya pili inaonyesha mambo mengi sana. Jambo la kwanza ni kwamba nimesema mbinu ya uandishi sasa katika sura ya pili ni mbinu rejeshi au kisengere nyuma, kwa sababu tukipata sura ya kwanza, tukimpata Mangwasha alikuwa yupo kanisani, lakini sura ya pili tunataka kwanza kupata haswa maisha ya Mangwasha. Kwanza kumbuka tayari ana watoto, lakini katika sura ya pili tunapelekwa mpaka kwa harusi yake Mangwasha. Kwa hivyo inaonyesha kwamba mwandishi ametumia mbinu rejeshi kuturejesha nyuma, ndiposa tuambie matukio ambayo yalitokea pale awali. Kwa hivyo sura ya pili inavyoanza tunaelezwa kuhusu Mangwasha na tunapata wahusika wengine pia vile vile. Mangwasha alikuwa anafanya kazi kama mhazili katika afisi ya Chifu Mshabaha. Afisi ya Chifu Mshabaha ilikuwa karibu na jumba fulani la ghorofa 5. Katika ghorofa 5 hizi kuna jamaa fulani anaitwa Mrima aliyekuwa akifanya kazi pale kama karani. Kazi yake ile ambayo alikuwa anafanya kama karani ni kazi ambayo alifanya ya serikali, lakini alikuwa anafanyia afisa fulani haswa, tunasema kwamba pengine ni afisi za wizara tofauti tofauti katika serikali, mmoja kati ya zile afisi. Lakini tunaambiwa kwamba kazi yake hii aliyokuwa anafanya kama karani ilikuwa inamfanya ama ilikuwa inamweka katika hali ambapo alikuwa kila wakati anakutana na chifu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba alikuwa anaenda katika afisi ya Chifu Mshabaha kila mara. Tunaeleza kwamba Mrima kabla hajakutana na Mangwasha alikuwaje mhazili. Ndio maana nimesema kwamba kuna mbinu rejeshi sana katika sura ya pili. Tunaambiwa kwamba Mrima, kuna Mangwasha kabla ya kukutana na Mrima alisoma kwanza Ndengoni, kwao ni Ndengoni, na alisoma lakini hakufanya vizuri. Akamaliza chuo kidato cha 4 kunradhi, lakini akawa hakupita vizuri sana. Kwa hivyo hakujiunga na chuo kikuu. Japo alijiunga katika chuo fulani pale Ndengoni na akafanya kozi ya uhazili. Na hapo alipofanya kozi ya uhazili sasa akahamia mjini Taria na akaanza kufanya kazi kama mhazili katika afisi ya Chifu Mshabaha. Kwa hivyo alitoka Ndengoni akaendelea Taria, na kabila lake huyu Mangwasha alikuwa Mketwa. Kuna kabila mbili kuu katika Nguu za Jadi, kuna Waketwa na kuna Wakule, tuliwaona katika sura ya kwanza. Sasa katika sura ya pili ndio kuna mambo mengi ambayo yanazunguka hizi kabila mbili ambazo ni kuu. Sasa alivyokuwa anafanya kazi pale, tunaambiwa kwamba alikuwa mtu ambaye kwanza alikuwa mchapakazi, alikuwa mrembo, alikuwa anapendeza, alikuwa na mwanya mzuri kwenye meno yake. Si maneno yangu, ni maneno ya mwandishi. Ningependa sana ningemuona nihakikishe umbo lake vile vile tumeambiwa lilikuwa la kupendeza. Si maneno yangu, maneno ya mwandishi.
Nakupendeza.
Na tunaambiwa kwamba Bili, mbona unacheka?
Unavyompa sifa.
Si mimi nampatia sifa. Mwandishi
Alikuwa na mwanya, alikuwa na
ameandika hivyo vitu vyote, si vitu vyangu mimi, ni mwandishi. Mwandishi ndiye ameandika.
Sawa, tumekubali ni mwandishi, lakini sasa wewe ni kama mwandishi alikuuliza wewe maswali haya alipokuwa akiuliza, niandikie nini?
Mimi nafanya kazi ya kuhakiki, ndio kazi yangu.
Anahakiki vitabu. Kwa hivyo nadhani kupitia muonekano wake na mvutio aliokuwa nao, Mrima akaanza kumpenda.
Mm.
Kwa sababu gani? Mrima alikutana naye mara ya kwanza pale katika afisi ya Chifu Mshabaha. Nimesema kwamba kando na afisi ya Chifu Mshabaha kulikuwa na jengo la serikali ambalo lilikuwa na ghorofa 5 la wizara tofauti tofauti, na huyu Mrima alikuwa anafanya kazi pale kama karani.
Naam.
Kwa hivyo yeye ni karani, huyu ni mhazili. Karani, kwa watazamaji ambao waelewi, karani ni secretary. Kuna the clerk, karani ni clerk, kisha mhazili ni secretary.
Clerk. Secretary.
Kwa hivyo Mangwasha alikuwa mhazili wa chifu, huyu alikuwa clerk katika moja kati ya zile wizara ambazo zilikuwa pale, afisi zile ambazo zilikuwepo. Kwa hiyo nadhani kwa sababu yeye alikuwa ni karani kila wakati, alikuwa anakuja pale katika afisi ya chifu kuleta pengine tuseme kwamba ni ripoti fulani fulani tofauti tofauti. Na mara nyingi akija pale alikuwa anampata nani? Huyu Mangwasha. Na vile vile tunaambiwa kwamba Mrima alikuwa mvulana mtanashati aliyekuwa anapendeza, mchapakazi vile vile, aliyekuwa mtu ambaye hakosani na watu kila wakati, na alikuwa mtu ambaye kila wakati akikosa kazini watu wangesonya, wangenung'unika, wangeshangaa kwamba leo hii Mrima amepotelea wapi. Na tunasema kama vile vile alikuwa anapenda kuvalia nadhifu, kando na utanashati alikuwa anavalia suti ambazo alikuwa anazibadilisha kila wakati. Kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa ni nadhifu sana na anapendeza na anavutia. Nadhani sasa hapa ndipo usuhuba kati ya Mrima na Mangwasha ulipoanza. Wakati mmoja walikutana katika hoteli fulani iliyokuwa inamilikiwa na mzee fulani ambaye alikuwa mzee Sagilu. Hoteli hii ilikuwa inaitwa Mkahawa wa Mpenda Bure, na sijui mbona iliitwa Mpenda Bure, na ilikuwa moja kati ya hoteli ya kifahari iliyopo katika pale mji wa Taria, ulikuwa unamilikiwa na Sagilu. Vingine vilikuwa ni vibanda tu. Sasa wakati mmoja akiwa pale na Mangwasha, akiwa na Mrima katika hoteli hii ya kifahari, wakiwa wanapata chamcha, chakula cha mchana, mwenye hoteli akaingia, mzee Sagilu, na akajimwaya kwenye kiti, akaitisha kinywaji. Alipoketi pale akaanza kuwatazama hawa wahusika wawili. Alipokuwa anawatazama akamfinyia kope ama akampiga ukope. Nani? Mangwasha. Kupiga ukope ni ile hali ya kumfinyia mwanadada jicho.
Jicho.
Naam, alimpiga ukope Mangwasha, kitu ambacho hakikumfurahisha Mangwasha. Na Mangwasha akawa anamwambia Mrima kwamba sifurahishwi na huyu mzee.
Mhm.
Lakini sasa Mrima naye akawa anamjibu kwa njia ya dhihaka ama dharau ama kejeli. Akamwambia nini akifurahishi kuhusu mzee? Hupendi umbo lake alivyokuwa anapendeza ni mtanashati. Kwa hivyo ilikuwa ni kama dhihaka kwa sababu alikuwa mzee fulani.
Mm.
Na hapo ndo tunapata katika yale mazungumzo kwamba mzee huyu Sagilu alikuwa mzee ambaye alikuwa ameoa mara tatu. Kwa hivyo anafaa, kama ni vizuri, anafaa kuwa na wake watatu. Lakini inavyoendaenda ni kama pengine hawa wanawake hawapo, na si pengine hawapo.
Hawapo.
Alimeoa mara tatu lakini hana mke, na ni mtu ambaye ni mzee. Kwa hivyo, kwa sababu anasema kwamba mara nyingi alikuwa anapenda kuacha mashurubu yake na alikuwa ni nyeusi. Lakini Sagilu ni mtu aina gani? Sagilu alikuwa rafiki wa karibu wa Mtemi Lusulia. Kitu kingine ambacho kinashangaza kuhusu Sagilu ni kwamba Sagilu vile vile alikuwa na pesa nyingi sana. Alikuwa rafiki wa Mtemi Lusulia, alikuwa na pesa nyingi sana. Yeye pamoja na Mtemi Lusulia walimiliki biashara nyingi, ikiwemo viwanda vingi ambavyo vilikuwepo pale katika nchi ya Matuo. Kitu kingine kuhusu huyu Sagilu ni kwamba Sagilu alikuwa mtu ambaye hakupendwa na watu wote ambao wameoa. Inasemekana kwamba mtu yote ambaye ameoa alikuwa hampendi Sagilu kwa sababu watu walisema kwamba yeye ni mtu wa kunyang'anya watu wake. Hangependa kuona mtu na mke ambaye alikuwa mzuri hata siku moja. Kwa hivyo watu wakaanza kumuita kwamba yeye ni mnyang'anyi kwa mfano, na vitu majina mengine ya kiajabu ajabu. Wanasema kwamba watu ambao wameoa, katika watu ambao wameoa, kati ya watu ambao wameoa ni mtu mmoja tu ambaye alimpenda Sagilu na akamwamini, ambaye ni Mtemi peke yake. Kwa hivyo kila mtu ambaye ana mke pale hakumpenda.
Hakumpenda wala kumwamini.
Yeye hakuwa anajenga, alikuwa anabomoa. Na unaona sasa hivi ninavyozungumza ameanza kumvizia vizia mchumba wa mtu mwingine ambaye ni nani? Ni Mrima. Kumbuka Chifu Mshabaha vile vile ni rafiki ya Sagilu. Hawa watu wote wapo katika serikali. Huyu mhazili Mrima Mangwasha Kundani anafanya kazi katika ofisi ya nani? Afisi ya huyu Chifu Mshabaha. Kwa hivyo kwa sababu ya tukio ambalo lilitokea pale la kumpiga ukope, waliamua kuasi hiyo sehemu wakatoka. Wakawa sasa hawaendi pale katika hoteli ya Mpenda Bure. Walivyotoka pale ikawalazimu kwamba waanze sasa kukula katika vibanda tofauti tofauti, kwa sababu pale kulikuwa kukaliki kwa sana. Inasemekana kwamba Sagilu alianza tabia ya kuanza kukuja pale kila wakati wa mankuli, anaingia katika hoteli hii ya ama mkahawa wa Mpenda Bure, japo ilikuwa ni mali yake.
Sasa tunaanza kuelezwa Sagilu ni mtu aina gani. Sagilu ni mtu ambaye alikuwa hajali kuhusu watu wengine, alijijali yeye mwenyewe na biashara zake. Yasemekana kwamba alikuwa na nguvu na uwezo kiasi kwamba kuna wakati fulani alizuia meli ambayo ilikuwa imebeba ngano kutua nchini na kupakia. Kwa hiyo alizuia meli ile katika bahari na akauza ngano zote ambazo zilikuwepo nchini, akamaliza kwa bei ya juu, ndiposa akaachilia ile meli. Kwa hivyo ni mtu ambaye wale tunaoita katika Kiingereza economic sabotage, ni mtu ambaye alikuwa na nguvu sana. Na haya masuala bili, nataka watazamaji waone kwamba fasihi ni vitu ambavyo vipo. Kitabu hiki kimeandikwa kitambo kidogo. Mnakumbuka ile suala la mafuta? Kuna mwanadada fulani ambaye alileta tani sijui ngapi ya mafuta pale katika bandari ya Mombasa. Mchezo wa paka na panya ukaanza.
Naam.
Sijui meli imezuiwa, sijui mafuta ni ya nani, sijui vitu gani, na huo muda nao bei ya mafuta inafanya nini?
Nani mwanadada fulani
Inapanda.
inapanda.
Kwa hiyo haya maswala ni maswala ambayo yapo yanafanyika katika nchi zetu, zipo zinafanyika. Kando na pale, hicho ni kisa kimoja tu. Watu hawataisahau kisa alichofanya huyu mzee Sagilu. Aliagiza maziwa iliyotiliwa dawa ya kuhifadhi maziwa, lakini dawa ile ilikuwa na sumu, lakini watu hawakujua, na maziwa haya yalifaa kutumiwa na watoto.
Naam.
Kwa hivyo watoto wengi sana nchini Matuo walishikwa na ugonjwa wa kuhara, kuumwa na tumbo, na wengi sana waliathirika kiafya kutokana na sumu iliyokuwa kwenye maziwa ambayo yeye mwenyewe aliagiza. Watu baadaye ndio walijua kwamba shida ambayo ilikuwa inakumba watoto katika nchi ya Matuo ni maziwa iliyoagizwa na huyu mzee ambaye ni Sagilu, aliyeleta maziwa na akaleta maziwa yenye kemikali ndiposa maziwa isiharibike kwa haraka. Japo inasemekana baada ya haya yote kujulikana hakuna kitu alichofanyiwa. Kisa na maana Mtemi ni rafiki yake, na vile vile ni mmoja kati ya watu ambao huwaelekeza na kuwashauri Mtemi, wale tunasema financial economic advisors. Kwa hivyo ni kama mtu ambaye ni rais. Mtemi ni kama nafasi ya rais katika nchi zetu. Kwa hivyo mtu ambaye anamshauri Mtemi ni kama yule ambaye anamuadvise katika Kiingereza, anampatia wosia na mawaida haswa katika masuala ya uongozi na vile vile uchumi. Kwa hivyo huyu mtu hakufanya chochote. Inasemekana kwamba vile vile alimiliki viwanda yeye na Mtemi, nilikuwa nimesema hilo. Na katika kumiliki viwanda yeye na Mtemi ni mtu wa ajabu sana huyu Sagilu, kwa sababu alikuwa akileta shehena tofauti tofauti nchini bila kulipa kodi, na aliwakuwa anawatisha wale maafisa wa forodha, wale wa kuchukua kodi, na anawatisha, na baada kando na kuwatisha vile vile alikuwa wanasema kwamba alikuwa anaongoza baadhi ya kikundi cha watu wengi ambao walikuwa fisadi katika serikali. Kwa hiyo ni mtu ambaye angeagiza vitu vije nchini na asishughulike kwa vyovyote vile na masuala ya kulipa nini kodi. Kumbuka nakisi ya bajeti ilianza kupanda, huyu jamaa naye halipi kodi. Na vile vile wanasema kwamba haikuwa ajabu kuona bei ya bidhaa ikipanda kila kuchao katika nchi ya Matuo. Na bei ya bidhaa ikipanda, yule mtu ambaye anafaa kuwa anasaidia Mtemi kumshauri naye anafanya biashara. Bei ya vitu bidhaa vinapanda, naye anafanya biashara, na wananchi wa Matuo wakaanza kuumia. Kwa hiyo unaona ni vitu vya kawaida. Walishirikiana na Mtemi Lesulia kuwakandamiza wananchi wengine ambao walikuwa pale nchini Matuo. Nimesema kulikuwa na makabila mawili makuu, Wakule na Waketwa. Sasa Waketwa ndio wale ambao walikuwa maskini, Wakule walikuwa matajiri, na hata nyadhifa za uongozi katika serikali zilipewa Wakule. Waketwa walibaki hapa chini bila kazi. Wanasema hata topasi wale wa kuosha choo walikuwa bado wanatoka katika kabila hili la Wakule. Kwa hivyo ikawa Wakule wanamiliki majengo makubwa, wanamiliki ardhi, na vile vile Wakule wanamiliki na nyadhifa tofauti tofauti katika serikali, na Waketwa wakabaki bila kazi, na vile vile wakawa wanaishi tu katika umaskini.
Maskini.
Nakumbuka Mtemi, kunradhi, Mrima pamoja na Mangwasha wote ni Wakule, Waketwa kunradhi, kumaanisha kwamba hawana pesa, ni maskini, na ndiposa wanafanya kazi za kujaribu tu kuangaa kutafuta tafuta hapo watapata pesa. Leo hii Mrima alikuwa haonekani mahali yupo, lakini vile vile tumesema tunarudi nyuma tupate kwamba ni nini hasa kilitokea. Sasa nimekuwa nikieleza matukio ambayo hayajaelezwa tukianza sura ya kwanza, kwa sababu sura ya kwanza tunaanza na hali halisia. Tulianza na hali halisia, huyu Mangwasha akiwa amefurushwa yupo katika kanisa. Tumeanza kurudi nyuma tupate haswa ni nini kilitokea. Sasa katika Ule usuhuba wa Mangwasha pamoja na Mrima. Mangwasha na Mrima wakawa wana uchumba kidogo. Siku moja Mangwasha aliamua Mrima aliamua kupeleka barua ya posa kwa nani? Kwa kina Mangwasha. Vijana wa siku hizi naambiwa wafanye barua ya posa. Siku hizi wanaenda wanatorosha msichana, mama atakuwa anauliza tu msichana alienda wapi. Kabla hujagundua kwamba msichana ni kama ana mchumba, tayari ako na ujauzito na anaishi mahali fulani. Bili, naomba kwamba tabia hii watu wakomeshe. Mwanadada anafaa apelekewe posa nyumbani, maombi rasmi ya kuomba
Zungumza hata na kina dada, kwa sababu unajua usema watu wakomeshe, na ni kina dada wenyewe wakati mwingine wanafanya kwa hiari yao tu.
hiari. Lakini sasa
Anaamka tu anasema umri wangu umesonga, kwa hivyo itabidi niende nitulie.
huwa ni kwa faida nani?
Wote
Nani anatoroka barua ya posa?
unajua
Kwa sababu unajua kuna majukumu fulani ambayo yapo. Ukienda kupeleka barua ya posa, kuna majukumu ambayo wewe mwenyewe lazima ujukumike.
ujukumike.
Kwa hivyo ukitoroka ile nafasi ya kupeleka barua ya posa, basi inamaanisha wewe kama mume, wewe ndio unafanya nini? Unanufaika. Yule mwanadada tayari unajua kuoa, wewe unaleta mwanadada, unamchukua unamweka kwako. Kwa hivyo inamaanisha wewe ndio unafanya nini? Unanufaika. Na iwapo tungeenda na masuala ya barua posa, ulifaa kujukumika, utafute hela pengine uende ukazungumze naye. Lakini Mangwasha japo kwamba ni mvulana mtanashati mdogo, alijipeleka akapeleka posa. Alipopeleka barua ya posa ilikubalika, akawa anafaa kumuoa Mangwasha, na walitaka kufanya harusi huyu na Mangwasha. Ujumbe huu wa barua posa ulimfikia Chifu Mshabaha, hakupendezwa na lile swala. Akamuita siku moja asubuhi afisini Mangwasha, akamwambia, kumbuka alishajua kwamba Sagilu alimtaka. Lakini nani alimkataa Sagilu? Mangwasha alimkataa Sagilu, yule mzee. Na nakumbuka walikataa kwenda hoteli ya Mpendabure kwa sababu ya swala hili la yeye kuanza kufuatwa ama kuandamwa na nani? Na mzee Sagilu. Yasemekana mzee Sagilu vile vile alikuwa na vidoshodosho wengi sana. Kuna msichana anaitwa Sihaba ambaye alikuwa anafanya usuhuba na nani? Na mzee Sagilu. Huyu msichana inasemekana kwamba kando na usuhuba ule wa kimapenzi, mzee huyu Sagilu alimtumia kwa kazi nyingi sana alizotaka kutekeleza yeye. Yasemekana kwamba huwezi kupishana na Sagilu katika biashara. Iwapo ungeleta mapishano na mzee huyu katika biashara, basi angekumaliza, angekufilisi, angetumia nguvu yake. Na aliwafilisisha watu wengi sana kibiashara. Lakini kuna watu ambao alishindwa kuwafilisisha. Inasemekana hawa ni watu ambao walikuwa na akili ya kuzaliwa, akili ya maisha. Kwa hivyo iwapo ungekuwa na akili ya maisha, angetumia pesa zake kukulipa wewe. Na baada ya kukulipa ungejiunga naye ama ungeanza kumsaidia kufanya kazi pale huyu mzee Sagilu. Sasa huyu mzee Sagilu, kumbuka, ana marafiki wengi sana katika serikali, na mmoja kati ya marafiki ni huyu chifu wake anaitwa Chifu Mshabaha. Chifu Mshabaha alisikia vibaya sana kwamba Mangwasha alikataa kuolewa na rafiki yake na akaenda kwa mtu ambaye ni mketwa kama yeye na mtu ambaye hana mwelekeo na hana pesa. Sijui pesa ni nini. Shida ni kwamba yule mwanadada alimjibu vibaya, lakini hakuzoea kujibu wakubwa wake. Lakini mara hii alimwambia kwamba mimi nafuata kitu ambacho ni cha maana na kinanifurahisha, kwamba mimi nafuata mapenzi na heshima, wala si pesa. Akacheka, akamdharau, akamkejeli, akamwambia, mtu unamfuata mtu ambaye anakula matongo tu ya macho, atakusaidia nini yule? Sasa akisema hivyo anamrejelea nani? Anamrejelea Mrima, kwamba Mrima ni mtu ambaye hajiwezi, ni karani tu katika afisi ya serikali. Unaacha karani, unachukua mwanabiashara tajika nchi nzima anataka kuoa, unakataa. Una kichaa wewe ama una akili nzuri? Lakini bado waliendelea mipango yao kufanya harusi. Wakati wanaendelea mipango yao kufanya harusi, kuna muda fulani walikutana Mrima pamoja na yule mzee Sagilu, walikutana ana kwa ana. Kumbuka baada ya kuhama pale katika mkahawa Mpendabure, walikuwa hawataki kukutana. Mrima akikutana, akimuona anapiga kona, anapotea. Lakini leo hii walikutana kibahati mbaya moja kwa moja, na mzee Sagilu akamshika begani, kwa sababu Mrima alijitia mnazo kwamba hajamuona, akamtia begani na akamwambia, kumbuka siku zote kwamba nahodha haogopi mawimbi baharini. Huyu alikuwa ni Sagilu anamwambia Mrima.
Nahodha.
Mrima akajifanya kwamba hajasikia kabisa, lakini akamuuliza, mzee wangu, ya nahodha ametoka wapi? Ile kujifanya kwamba unashangaa, yeye nahodha ametoka wapi?
Naam.
Kwa mpaka anamuita mzee wangu.
Mzee wangu, nahodha ametoka wapi? Sagilu akarudia lile kauli yake, ile kauli yake ya kwanza akairudia tena, lakini kwa mara hii alirudia akiwa amemnyoshea kidole. Kwa hivyo inaonyesha kama ilikuwa ni kama onyo. Nahodha haogopi mawimbi baharini, akamwambia. Mrima pia akakasirika, akamwambia na wewe pia mzee, kumbuka kwamba kumbuka kwamba adhabu bahari ikiwa imeshinikiza makasiriko kila wakati, papa hufurahia. Kwa hivyo yeye akamjibu, lakini pia vile vile kwa njia ya mafumbo. Kwa hivyo ikawa hawa watu hawapatani na hawaelewani. Tayari kuna mzozo kati ya Sagilu na Mrima. Wanazozania nini? Mwanadada. Mimi nilikuwa nadhani tabia hii iliisha kabisa, kwa sababu nilikuwa naambiwa watu kitambo, watu walikuwa wanapigania mke.
Mwanadada na
Nasikia watu walikuwa wanauana kabisa, hata kuoa tu. Umepeleka posa, mwanamke amekukubali, amekataa mtu fulani, huyo mtu anakuja na kuandama wewe.
Ama anakuja na posa zaidi, wazazi wanakubali laki, wanakuambia sasa tunakurejesha.
Sasa ukipeleka ng'ombe watatu
Mwingine akuja na 9 kwa mfano, ng'ombe 9.
kwa huyo mwanadada mmoja, alafu sababu binadamu wote ambao wanapenda pesa na mali, sivyo?
Wazazi wanasema wacha rudisha wako, hao watano wako tumepata 9. Mwingine akuja na 14.
Jamani, maskini atafanyaje sasa?
Ndio maisha ya kale. Maskini, mbona wewe na wewe ni maskini?
Hata wao unazungumza kama rafiki yangu fulani alikuwa anasema kwamba ndoa haikutengewa watu ambao hawana hela.
Kwa kweli, na ni kweli kabisa.
Tafuta hela kwanza, upate hela kisha uende kwenye ndoa.
Alafu ndoa baadaye.
Lakini ni ukweli kwa sababu hata watoto, unaona sasa kunazungumza sasa hivi, wale watoto wawili wa Mrima wapo kanisani pale, hatujajua kwa nini wapo pale, lakini kumbuka tumeanza Mrima kunradhi, Mangwasha akiwa kanisani na watoto wake wawili hawana chakula.
Hawana chochote.
Kumbuka na hawa watoto ni wanani? Wa huyu huyu Mrima ambaye aliolewa na nani? Na huyu Mangwasha. Na unakumbuka chifu akimwambia unaolewa na huyu mtu ambaye hana mwelekeo atakusaidia nini? Sasa tayari ana matatizo huyu mwanadada. Na yeye alisema aliendee heshima na nini? Na mapenzi, wala si nini? Si pesa. Kwa hivyo tuendelee tuone ni nini hasa kilitokea. Harusi ikapangwa. Harusi ikapangwa na siku ya harusi ikawadia. Katika harusi hii, unajua siku ya harusi huwa una msaidizi wako. Lazima uwe na mtu ambaye anakusaidia. Yule kama wewe ni mwanadada vile vile unakuwa na wako, na mwanaume vile vile anakuwa na wake. Sasa harusi ile walichangisha pesa wakapata wale watu wa hisani waliosaidia, wakapanga harusi, harusi ikawadia, siku ya harusi ikatimia, wakawa wanafanya ile harusi. Harusi ilisheheni raha, wale marafiki zake wa karibu, mamake, wazazi kunradhi, wakaja pale wakafurahia. Ikafika wakati wa kupeana zawadi. Wakati wa kupeana zawadi ilipowadia, kuna mwanadada fulani aliyeonekana akitoka katika sehemu fulani ambapo watu walikuwepo kule kwenye ukumbi, akija huku. Wajua ukiwa unapokea zawadi katika harusi, huwa unafaa kuwajua wale watu ambao wanaleta zawadi. Kwa hiyo kuna mwanadada fulani ambaye hakujulikana na Mrima, Mangwasha vile vile hakumjua, lakini alionekana akija na zawadi ameubeba mkononi. Kwa hivyo hali ya hatihati ilianzia pale. Sagilu na Mrima wakaanza kujiuliza yule anaweza kuwa ni nani? Lakini Mrima aliona kwamba mambo si sawa, kuna shida ilikuwa mahali, akamwambia msaidizi wake aende akashughulikie hilo swala. Na yule mtu alikuwa anakuja na fujo sana, anakuja lakini ni kama anataka kupita watu na amebeba furushi fulani ambalo lilikuwa linaaminika ni zawadi. Kwa hiyo msaidizi wake akaelekea alivyokuwa yeye huyo mwanadada, akamwambia kwamba hauruhusi kupita hapa. Akawa anamzuia kuja karibu kupeana nini ile zawadi. Na kawa kama kuna rabsha kidogo pale, akaanza kupiga kelele akisema kwamba nimekuja harusini unanidhalilisha mbele ya watu. Jamaa yangu pale inafunga ndoa, nimeleta zawadi nataka kuwapatia, wewe unanizuia, shida yako ni nini? Sasa kukawa na vurugu kati ya yule mwanadada ambaye katika sura hii hajatajwa, lakini kule mbele tutajua alikuwa ni mwanadada yupi. Baada ya pale, kunradhi, baada ya pale yule msaidizi wake Mrima alidhibiti lile swala ambalo lilikuwepo, aliweka under control katika Kiingereza. Akachukua lile furushi na akairusha. Ajabu ni kwamba Billy, lile furushi lilivyorushwa na likaanguka chini, lilitoa mlio na mlipuko mkubwa. Kwa hivyo kile kifurushi kilikuwa kinaletwa pale kama zawadi na huyu mwanadada kilikuwa bomu. Kwa hiyo Wale watu ambao walikuwa pale wote, au maharusi wawili pamoja na watu ambao walikuwa karibu pale, pengine aidha tunaona kwamba walifaa waangamizwe.
Wangamia.
Lakini uzuri ni kwamba wajua, wao tunasema kwamba wakati mwingine unahisi tu kana kwamba mambo si sawa. Kwa hivyo Mrima alihisi kama kuna vitu havikuwa vinaenda sawa, akamtuma msaidizi wake kwamba huyo mwanadada simjui na anang'ang'ania kuleta zawadi, huenda ana mabaya ana mazuri, naenda ukashughulikia hilo swala. Na watu wakakimbia. Watu walipokimbia, huyu mwanadada aliingia katika gari fulani, gari jekundu, na akatoweka. Lakini mmoja kati ya watu ambao walikuwa kwenye harusi akaamua kumfuata. Kwa hivyo aliingia kwenye gari akamfuata. Alifuata, lakini nini kilitokea? Aliliona hili gari likiingia katika mtaa wa wakule, wale watu ambao wapo ni wakubwa katika serikali, viongozi na watu ambao ni matajiri nchini. Hili gari lilikuwa linaelekea kule. Kwa hivyo lilivyoelekea kule, hakutaka kujiingiza katika matatizo, hakumfuata, akatoka akarudi. Kwa maana kwamba huyu mtu huenda alitumwa na mtu ambaye ni mkubwa. Baada ya harusi, miaka ilisonga, watoto wakapatikana wawili, Sayore na Kajewa. Ajabu ni kwamba Mrima alikuwa anampenda Mangwasha, alikuwa anatekeleza majukumu yake vile vile, anasaidia na kadhalika. Kitu kingine kilitokea cha ajabu. Mrima wakati fulani alitoweka, akakosa kurudi nyumbani. Kwa hiyo Mangwasha akawa yupo tu, lakini Mangwasha alipata tetesi kwamba Mrima siku hizi kazi ni ulevi na kufuatana na vidoshodosho. Lakini haya masuala yalimtisha, lakini hakujua afanye nini. Sasa kitu ambacho kilitokea ni kwamba Mangwasha aliamua kuenda kwa rafiki yake. Kwa hiyo unapata mhusika fulani mwingine ambaye anaitwa Mbogulu. Mbogulu ni rafiki ya Mangwasha, na Mbogulu naye hana mume. Hana mume kwa sababu gani? Mumewe aliaga dunia ama alifariki, akamwacha kama mjane. Japo wawili hao walikuwa marafiki au masuhuba wa karibu, na walikuwa wanatoshana kiumri kadri takriban, walikuwa watu ambao ni marika tu, wakatoshana kiumri. Sasa huyu Mbogulu alikuwa rafiki wa karibu sana wa Mangwasha. Kwa hivyo Mangwasha aliamua kwenda kwa Mbogulu kumshtakia matatizo yake. Akamweleza, akamwambia kuhusu swala ambalo amesikia na tetesi ambazo amesikia kwamba mumewe ambaye ni Mangwasha, ambaye ni Mrima kunradhi, ameanza tabia za kulewa pengine, na anaenda katika Mama Pima. Kuna maeneo fulani Madongo Poromoka na Mama Pima, mitaa ya kuuza pombe haramu, ambaye alikuwa kila wakati watu wanasema kwamba pengine yukule.
Naam.
Sasa akaongea na huyu Mbogulu, akamwambia Mbogulu kwamba naomba unisindikize tuende tukamtafute kule kwenye pombe. Na Mbogulu akamwambia Mangwasha kwamba unakosea, mila zetu haziruhusu mwanamke kumfuata mume katika sehemu za kustarehe. Nadhani Bili hapo ungeishi sana, kwa sababu mila hizi za hapa katika eneo la Ndengoni ni kama zinasaidia sana kwamba haruhusiwi.
Ati ningeishi, mbona ningeishi?
Pale ni kama pangekufurahisha. Mila ile mila inakusaidia sana wewe, kwa sababu unaona wamesema mwanamke hana ruhusa ya kufuata mume katika eneo la kustarehe. Hata akisikia nini hairuhusiwi.
Kwa hivyo haingekufaa.
Mimi haingenifaa kwa sababu unajua mimi ni mlokole, umesahau Sasa huyu mwanadada ambaye ni Mbogulu akamwambia rafiki yake Mangwasha kwamba mila hairuhusu. Na sasa mtazamaji, nataka kukuletea swala fulani ambalo la kimsingi sana, nguu za jadi.
Za jadi.
Kumbuka katika tathmini ya anwani tukifanya, tulikuwa tunasema nguu za jadi ni mitazamo fulani ambayo imeshikiliwa, ambayo imepitwa na wakati, ndio nguu za jadi.
Naam, ya kitambo ya kale.
Kwa hiyo nguu inajitokeza pale. Tayari tumeanza kuangalia nguu za jadi. Tayari nguu za jadi inajitokeza katika kauli hii kwamba mmeo hayupo nyumbani, umeambiwa kwamba ameenda katika eneo la kustarehe, lakini sasa wewe hata huna uhakika kama yuko kule.
Lakini uruhusiwi
Wajua huyu Mangwasha alitaka tu Mbogulu aende naye, waende wamsaidie tu, angaa waangalie iwapo kweli yupale. Lakini kumbuka anamwambia kwamba hukufunzwa wewe, mila zetu haziruhusu mwanamume hafai kumfuata mke katika eneo la burudani ama starehe, ni mila. Akakasirika akasema mila hizo zimepitwa na wakati. Kwa hivyo unaona kwamba kuna nguu za jadi ambazo zimepitwa na wakati, na moja kati yazo ni hizi kwamba Mke, nafasi ya mwanamke katika Nguu za Jadi imedunishwa, anadhalilishwa, anakandamizwa na nafasi yake ni duni sana, amepewa nafasi ya chini katika jamii.
na wakati.
Lakini sasa vile vile inasemekana kuna baadhi ya wanawake ambao wanashikilia bado hizi. Kwa mfano, Mangwasha anataka sana kuenda kumtafuta nani? Mrima. Lakini Mbogulu anamkataza. Kumbuka Mbogulu pia ni mwanamke, lakini anamkataza, anamwambia kwamba usielekee kule, haitakuwa jambo jema. Na kumbuka amekuja kumuomba usaidizi. Sasa Mangwasha alikasirika kwa sababu rafiki yake hamsaidii. Akamwambia kwamba ni sikujua kwamba anakuja asema ile ndio tatizo la kushughulika na watu ambao ni waoga. Kwa hivyo akaamua kwamba atajiendea peke yake. Kwa hiyo alitoka akaelekea kule. Mandhari ya eneo ile ya Madongo Poromoka Bili yalikuwa mandhari mabaya sana. Jambo la kwanza, umaskini umesheheni. Pombe haramu ilikuwa ikiuzwa, pombe ya kienyeji ya kawaida inauzwa. Wa vijana wengi walikuwa walevi, chakari. Kuna kijana fulani ambaye Mangwasha alimuona akiwa anaimba, amelewa anaimba, na anavyoimba alikuwa anaimba sijui anatusi mkeo ama ilikuwa nini. Akamwambia sikutaki, sikupendi, unanuka makwapa, anaimba. Sasa huyu kijana tujaambiwa ni mkewe alikuwa anaimbia ama ni nani, lakini alikuwa anaimba vitu kama hivyo. Na kuna watoto fulani vile vile ambao walikuwa wanamfuata nyuma. Akiwa anaimba watoto wanamfuata nyuma. Kwa hivyo yale mandhari yanaleta mandhari ya ulevi. Maudhui ya ulevi na matumizi ya dawa za kulevya na vile vile umaskini. Kwa sababu anasemekana kwamba sehemu ile ilikuwa sehemu ambayo ni hadhi ya chini. Kitu kingine ni kwamba kulikuwa na vibanda ambavyo walikuwa wanapika chakula. Kulikuwa na mguu wa ng'ombe, kulikuwa na vichwa vya mbuzi na ng'ombe wamepika, na watu walikuwa wanakunywa supu. Mambo ya kawaida watu wanafanya, hata watu huku mnajua, watu wanaenda kunywa supu na vichwa vya mbuzi, vitu vya kawaida. Na wanafanya nini? Wanastarehe wakifanya nini? Wakilewa. Kwa hivyo yale masuala yameshughulikiwa pale. Na mzima mandhari haya yanaleta maudhui ya umaskini na vile vile ulevi na vile vile kutowajibika. Kwa sababu baada ya mtu kulewa, yuwazungumza akiimba vitu ambavyo havifai na kuna watoto wanamfuata. Kwa hivyo kizazi ambacho kinalelewa katika mandhari haya ni kizazi ambacho si kizazi ambacho kitakuwa na manufaa yote katika jamii hii ya Nguu za Jadi. Wajua, ukiwa una watoto na wale watoto wanalelewa katika mazingira ambayo hayastahili, basi hao watoto wataathirika. Na ndio nataka kwamba wakati unasoma kitabu ujaribu kuangalia, je, maswala ambayo yanatokana katika kitabu hiki yanaoana vipi na maisha ya kawaida ya jamii ya kisasa. Kwamba haya mandhari ya ulevi kwa mfano, kuna watoto ambao wapo pale, hawa watoto wamelelewa vipi, kwa misingi ipi, mandhari yapi, na haya mandhari yanawaathiri vipi wale wahusika ambao wapo pale. Hawa wahusika kama kina Mangwasha ambaye amekuja pale si mhusika moja kwa moja, na amekuja pale akimtafuta nani? Mrima. Mrima ambaye inasemekana kwamba ni mlevi. Sasa alimtafuta Mrima katika sehemu ile yote, lakini hakumkosa, hakumpata, alimkosa. Kwa hiyo ikabidi atoke aende kumtafuta kwingineko. Alienda wapi? Afisini. Alivyoenda afisini, maajabu yalifanyika. Alisikia sauti zikizungumza kwenye afisi, sauti mbili. Hakujua ni nani wanazungumza, lakini moja kati ya hizo sauti alijua ni sauti ya nani? Ya mmewe Mrima. Kwa hivyo alikuwa bado yupo afisini. Kwa hivyo alivyochungulia vizuri akaona Sagilu, yule mzee ambaye alikuwa anapinga ndoa yao kufanyika, yule mzee ambaye alitaka kumchukua Mangwasha kutoka kwa Mrima, leo hii ndio wanazungumza na Mrima na wanazungumza wakicheka. Kwa hivyo akawa amechanganyikiwa ile kitu ambacho kinaendelea. Isitoshe, aliona akipewa pesa nyingi sana. Nani anampatia pesa? Sagilu ampatia nani? Huyu Mrima pesa. Pesa nyingi sana. Na hizo pesa alizompatia, baada ya kumpatia pesa, alisikia akimwambia kwamba starehe kama bado ungali kijana. Ujana ni moshi. Akampatia pesa. Akasema sawa mzee, nimesikia, kwa sauti ya ucheshi na uchangamfu. Kwa hivyo hiyo pesa alipewa na ikaisha vile. Alivyokuwa pale akamejificha, anasikiza haya maneno ambayo anazungumza Sagilu na Mrima. Akasikiza Mrima akisema kwamba anazungumza sasa kuhusu familia yake. Eti familia gani? Ati Mangwasha. Mangwasha Alitakwa na Sagilu akiwa bado mrembo. Sasa hivi ashazaa na watoto, hamna mtu ambaye ana haja na yeye. Ati mimi niache pesa hizi zote na upombe niende nishughulikie familia yangu? Ati familia kazi gani? Huyo ni Mrima anazungumza. Kumbuka alitoweka nyumbani hajapatikana. Huyu mwanamke Mangwasha akaamua kurudi kwa rafiki yake Mbugulu. Alipofika akauliza rafiki yake Mbugulu kwamba je, umepata ukweli? Akasema ndio, nimepata ukweli wa mambo. Sagilu kunradhi, Mangwasha akamwambia Mbugulu kwamba Mrima amebadilika sana. Amebadilika, analewa, na leo hii rafiki yake ambaye ni mtu aliyekuwa adui yetu sisi anampatia mpaka pesa. Sasa swali ambalo kuna maswali balagha zipo pale. Zile pesa zilikuwa ni za nini? Swali ambalo hakupata jibu. Swali jingine, mbona mtu ambaye ni adui yako awe rafiki yako hata akupatie pesa kiwango kile na mzungumze mkacheke? Maswali yale bado hakupata majibu. Huyu ni Mangwasha anajiuliza ya maswali na hapati majibu. Akasema kwamba angoje, alisema kwamba aende pengine afisini, amtafute tena wakati mwingine amuulizie maswala fulani, lakini akaona hamna haja. Sasa aliamua kwamba angoje pale nyumbani Mrima arudi, na akirudi atamuuliza maswali. Kwa hiyo akaamua atangoja. Alivyongoja Mrima aje amuulize maswali, Mrima alirudi, lakini alivyorudi hakuwa tayari kuzungumza. Kwa hivyo akamuuliza, zile pesa ulizopewa, alimuuliza tu moja kwa moja, na Sagilu zilikuwa za kufanya nini? Akamuuliza, unaniuliza kama nani? Kwamba wewe nimekuoa, wewe ni mke wangu. Mwanamke kazi yake ni kuzaa na kukaa kwa nyumba. Hauna ruhusa ya kuniuliza chochote. Nguu za jadi.
Za jadi. Naam.
Nafasi ya mwanamke bado ipo pale, kwamba kulingana na mila na desturi hapa, mwanamke hafaa kumuuliza mumewe chochote. Hana ruhusa ya kumuuliza mumewe chochote, hana ruhusa ya kumsaili ama kumdadisi mumewe. Na ndio maana Mangwasha anajaribu kumuuliza Mrima ili ampatie majibu kuhusu ni nini hasa kinaendelea. Mrima anachukua nafasi ile kumkumbusha kwamba yeye ni mke aliyeolewa na yeye ndiye aliyemuoa, kazi yake pale nyumbani ni kuzaa watoto na kuwa mke. Amepata wapi ruhusa ya kumuuliza maswala fulani? Na swali lingine ikakuwa, je, pesa zenyewe uliziona wapi? Kwa hiyo hajui kwamba huyu mwanadada alimuona. Kwa hivyo Mrima amuuliza, hizi vitu vyote unaniambia naam, nani kakwambia?
Uliviona wapi?
Akaamua kuambia ukweli, akamwambia nilikuwa ofisini kwako, nikaona ukipewa pesa, nikasikia mliozungumza. Inasemekana baada ya kuzungumza hivyo, Mrima alifunika uso wake kama mtoto mdogo ambaye ana soni. Nashangaa huyu mtu kichwa chake sijui kama ni kizuri. Unajua ile swala la unaona mtazamaji ulifanya kwenye kiwambo chako, alifanya hivyo. Ile mtoto mdogo akiwa ameona mtu amefanya kitu, anakuwa anashikwa na aibu, anafanya hivi.
Ameshikwa pengine uoga uoga
Anafunika uso. Kwa hivyo inasemekana kwamba aliufunika uso wake kwa aibu fulani pengine ya wale mambo ambayo alikuwa anafanya pale.
uso wake.
Inasemekana hakusema chochote, akaketi pale nyumbani kwa wiki moja bila kwenda kazini. Mrima akadhani kwamba pengine amebadilika. Kunradhi, Mangwasha akadhani kwamba Mrima pengine amebadilika na ameacha tabia yake ya kwenda kulewa. Sijui kama amebadilika. Tungoje sura ya 3 tuone kama kweli amebadilika au aliketi pale sababu ya ile aibu na tena akaendelea.
Akaendelea wa sura ya pili.
Huo ndio mtiririko wa sura ya pili. Naam.
Matamu zaidi mtazamaji, nikitumai umepata basi mtiririko wa sura ya pili, Nguu za Jadi, na kuna mengi tu ambayo tunayajifunza pale mtazamaji. Na mwalimu, pengine moja kwa moja tuweze kuangazia masuala makuu ambayo tumekuwa tukiangazia kwenye sura hii ya pili, alafu tutamatishe.
Naam, ni muhimu mtazamaji aelewe kwamba tunazungumzia nguu za jadi. Kwa hivyo kila wakati ukisoma kitabu, fikiria kwa akili yako nguu za jadi. Kila wakati unasoma kitu ambacho hakifai kutoka kwa akili yako ni nguu za jadi. Kwa hivyo tuliangalia tathmini ya anwani nguu za jadi. Kwa hivyo kama unajua nguu za jadi ni nini, basi wakati unasoma ukikutana na sehemu fulani ambayo inaleta dhana ya nguu za jadi, unafaa kuona. Tumesema kwamba nguu ni Ni masuala fulani ambaye na itikadi fulani ambayo imeshikiliwa katika naam za kale ambazo ni nguu lakini za jadi, za kijadi, na zinalemaza wahusika wengi na nchi hii ya Matuo na vile vile katika kuendelea.
Mila, desturi za kale.
Mambo makuu ambayo yanajitokeza, tumeona uongozi mbaya. Uongozi mbaya, matumizi mabaya ya nyadhifa na mamlaka inajitokeza. Tuangalie mambo makuu katika sura hii. Kumbuka tunapata kwamba Sagilu aliagiza maziwa ambayo ilikuwa na sumu yakaletwa nchini, watoto wakapewa, wakagonjeka, wengine wakaaga dunia, wengine wakagonjeka kwa muda mrefu. Kwa sababu ya nini? Uongozi mbaya, kwamba hamna mtu ambaye anaweza akauliza Sagilu chochote kwa sababu ya urafiki wake na Mtemi. Tunasema kwamba usuba wake na Mtemi Lusulia ulikuwa karibu sana. Mambo mengine ambayo yanajitokeza pale ni utabaka na ukabila. Utabaka, ukabila upo kwa sababu gani? Kumbuka serikali hii inawaajiri Wakule na Waketu wanao wanafanya nini? Wanadhalilishwa. Ufisadi upo. Tunasema kwa ukiona Sagilu akiagiza maziwa yenye sumu katika nchi ya Matuo na anaruhusiwa, na baada ya kubainika kwamba maziwa haya yalikuwa na sumu, hamna kitu anachofanyiwa. Kitu kingine, anaagiza bidhaa kutoka nje na anafanya biashara bila kulipa kodi na ushuru. Na inasemekana kwamba ofisa wa forodha vile vile wangemuuliza, walijitia kwamba wanataka kujua ukweli na kumhakikishia kwamba alipe, walifutwa kazi baadhi yao. Sasa tunaona maudhui ya uongozi mbaya, ufisadi unajitokeza, ukabila unajitokeza, utabaka unajitokeza. Kuna baadhi ya wahusika hapa vile vile ambao wanasawiriwa kwa njia tofauti. Mabadiliko, maudhui ya mabadiliko yapo kutoka sura ya kwanza mpaka sasa hivi tunazungumza sura ya pili. Kuna mabadiliko. Kuna mhusika mmoja ambaye amebadilika sana, ambaye ni nani? Mrima. Mrima alikuwa kijana mzuri na akaanza usuhuba, hata wakafanya nini? Wakafunga ndoa. Wamepitia matatizo sana na Mangwasha, wakaanza familia. Leo hii amerudi na maasidi wake ndio marafiki wake akina Sagilu. Hajijui, hajielewi. Amebadilika, ana kiasi kwamba anapewa pesa na wadui wake kuharibu ndoa yake yeye mwenyewe na kukunywa pombe. Kwa hivyo amebadilika kutoka kwa mtu mzuri amekuwa mtu ambaye ni mbaya, na ubaya wake sasa unakandamiza familia yake, mmewe pamoja na watoto wake. Kumbuka ana watoto wawili, Sayori na Kajewa. Leo hii Mrima yupo kwenye kanisa, Mangwasha yupo kanisani, amefurushwa, ana watoto hao wawili, umaskini umesheheni, watoto hao hawajaenda shule, hawana chakula, itakuwaje? Na wewe mwenyewe Mrima, wewe familia ni ya kwako. Kwa hivyo tunaona maudhui ya mabadiliko yapo sana. Nimezungumzia jambo jingine kuhusu kisengere nyuma au mbinu rejeshi, na nimesema kwamba ukiangalia katika sehemu hii ambayo tulikuwa tunarejelea, kuna mbinu rejeshi imetumika au kisengere nyuma pale ambapo mwandishi alianza kwa kutupatia hali au matukio halisi ambayo yanatokea moja kwa moja, kisha akarudi akaanza kutueleza vitu ambavyo vilifanyika kabla ya hayo matokeo. Kwa hivyo sura ya kwanza ni matokeo halisi, sura ya pili yote ni kisengere nyuma, kurejelea yale matokeo ambayo yalitokea kabla ya Mangwasha kujipata katika lile kanisa ambalo alikuwa pale nje. Jambo jingine ambalo linajitokeza pale ni ndoa. Kuna maudhui ya ndoa yamejitokeza kwa kiwango kikubwa sana, masuala ya ndoa. Ndoa imejitokeza kwa sababu gani? Kuna ndoa ya Sagilu kwanza na ndoa za kwake. Ameoa mara tatu. Kwa hivyo ameoa mara ya kwanza mke akatoweka tena, akaoa mara ya pili, mara ya tatu. Kwa hivyo kuna maudhui ya ndoa. Na vile vile kuna ndoa ambayo sasa hivi tunazungumza inasambaratika, ndoa baina ya Mangwasha na Mrima. Mbona inasambaratika? Kwa sababu ya nini? Pombe na ulevi. Kuna masuala ya pombe na ulevi nimezungumzia. Kitu kingine ambacho ni muhimu sana katika sura hii ni mandhari. Mandhari ya sura hii katika kukuza riwaya Nguu za Jadi. Ukiangalia sura hii ya pili, mandhari makuu ambayo tunarejelea pale ni mandhari ya madongo poromoka pale ulevini, na vile vile kuna afisini kwake Mrima kule. Kwa sababu gani? Ukiangalia yale maeneo ya madongo poromoka pale kwa Mama Pima, kuna ulevi, kuna kutowajibika, maudhui ya uwajibikaji pale, na vile vile kuna nafasi ya mwanamke katika jamii pia imejitokeza. Kwa sababu gani? Huyu Mbogulu alikuwa anamwambia Mangwasha kwamba hafai kumfuata mmewe katika sehemu ya kustarehe. Kwa hivyo kuna nguu ya jadi imejitokeza kwa sababu ya mandhari haya. Kitu kingine pia ni kwamba pale afisini kwa Mrima, Mangwasha alivyoenda pale kumtafuta angaa kuona kwamba pengine mmewe alikuwa pale, alikutana na Sagilu akiwa na Mrima. Huo ni usaliti. Usaliti kwa sababu Sagilu ndiye aliyekuwa analeta matatizo katika mahusiano, hata kama kabla hawajaolewa, mahusiano baina ya Sagilu, kunradhi, Mrima na Mangwasha yalitiwa matatizo na nani? Na Sagilu. Leo hii Sagilu aliyekuwa mzee wa kusumbua na kuleta shida ni rafiki sasa wa karibu wa Mrima, anampatia mpaka pesa. Kwa hivyo pale katika afisi ya chifu, katika afisi ya Mrima kunradhi, tunapata maudhui ya usaliti upo. Kama ule usaliti ambao ulikuwepo pale, tunapata maudhui vile vile ya uwajibikaji. Uwajibikaji unajitokeza vipi? Kwa njia ambayo ni hasi sasa, si chanya, kwamba Mrima hajawajibika. Ameamua kusema kwamba mkewe na familia yake si kitu cha kimsingi, haizi akaacha pesa anazopewa na pombe. Wale wacha wateseke kule, yeye atafanya nini? Atastarehe. Kwa hivyo pale hajawajibika. Kwa hivyo kuna masuala ya uwajibikaji yanajitokeza pale. Kitu kingine ningependa kumwambia mtazamaji kwamba wakati unasoma Nguu za Jadi, kila sura unavyosoma, soma sura ya kwanza, tathmini mambo ambayo yanajitokeza pale, watafute wale wahusika moja kwa moja, jaribu kuangalia sifa za wale wahusika kiujumla tu, kisha upate nafasi ya mandhari tofauti tofauti katika kazi ile ile sura ambayo umesoma. Kisha baada ya pale enda sura nyingine. Sura ya pili vile vile fanya vivyo hivyo, soma, tafuta wale wahusika, angalia masuala ambayo yanajitokeza anavyofanya sasa hivi, angalia mandhari, kisha baada ya pale angalia maudhui yapi yanajitokeza, mbinu gani ya lugha imesheheni katika hiyo sura na umuhimu wa hiyo mbinu ni nini. Wakati mwingine anauliza wanafunzi, tathmini umuhimu wa mbinu rejeshi katika kukuza kazi Nguu za Jadi. Sasa hiyo mbinu rejeshi tayari sura ya pili hiyo mbinu rejeshi imejitokeza. Na huwa naambia watu kila wakati kwamba mbinu rejeshi ama mbinu yoyote ile hutumika kuleta matukio fulani. Kama mbinu rejeshi kwa mfano, kupitia hiyo mbinu rejeshi tunapata kuhusu Mrima, Mangwasha, maisha yao pale awali walivyokutana katika mkahawa Mpenda Bure. Sagilu pia analetwa pale katika swala hili kupitia nini? Mbinu rejeshi. Sagilu alivyokuwa anamiliki ile hoteli ya Mpenda Bure, tunapata hii habari kuhusu umiliki huu kwa sababu ya nini? Mbinu rejeshi. Namna ambavyo Sagilu alivyokuwa akikandamiza wananchi, akileta bidhaa bila kulipa kodi na vile vile kunakisi bajeti na kupandisha nini bei ya bidhaa, tunajua kwa sababu ya mbinu rejeshi kwamba tumeletewa huu mhusika tukaanza kuambia ni mhusika aina gani. Kwa hivyo umuhimu wa mbinu rejeshi ni masuala yote ambayo tunaelewa katika kazi hii kwa sababu ya hiyo mbinu iliyotumika kwa kupelekwa pale awali, tuambiwe ni nini kilitokea pale awali. Nadhani Bili wakishughulikia hayo masuala ambayo nimezungumzia watakuwa wapo sawa. Na kumbuka tujaangalia maudhui na sifa za husika, tutaangalia tukimaliza mtiririko. Sasa hivi tunavyofanya tunajaribu kuhakikisha kwamba unaelewa kitabu, utapata wahusika na angaa upate mtiririko, uelewe nini hasa kinafanyika katika kazi hii ya Nguu za Jadi. Naam.
Tunazo dakika 5 hivi kumalizia malizia.
Naam.
La mwisho kutoka kwako na pengine vile mwalimu, kuna wale ambao watataka kuwasiliana nawe baada ya hapa, utaweza vile kueleza mbinu za kukufikia.
La mwisho ni wosia kwa walimu na wanafunzi kwamba tuwe makini na vitabu sana. Mwaka huu swala lazima pengine huwezi ukajua yaweza kuwa ni mmoja kati ya hivi vitabu. Kwa hivyo wanafunzi ambao wanaogopa kusoma vitabu, na wasihi kwamba muanze kusoma vitabu. Na Nguu za Jadi pia, nimesikia watetesi kwamba watoto wengi au wanafunzi wengi hawapendi Nguu za Jadi. Wameanza tu na sijui ni kasumba gani. Wakati wanafanya Chozi la Heri pia walianza mzaa kama huo tu kwamba sijui Chozi la Heri limefanya nini. Sasa hivi ninapozungumza kuna tayari watoto naambiwa hawapendi hiki kitabu. Wale ambao wamesoma wanasema kitabu hiki ni kikubwa, sijui mambo ni nini. Wajua riwaya siku zote huwa ni changamano. Sasa sijui mbona mtu aogope. Ukiwa mtu ambaye anasoma, soma tu kwa utaratibu, anza na sura ya kwanza, sura ya pili, ukienda vivyo hivyo. Usisome kwa haraka. Pole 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 pole. Utapata kwamba mwisho wa siku unaelewa. Na usome mara moja. Hata ukifika mwisho rudi tena, rudia tena, rudia tena. Mimi mwenyewe nimesoma kitabu mara 4. Na sasa hivi nimekisoma mara 4. Sasa wewe unasoma kitabu mara moja, wewe ni mwanafunzi, utashika nini pale ndani? Kwa hivyo tusome vitabu vya fasihi. Alafu tuache kusoma matini sana sana kabla hatujashughulikia kitabu.
Soma kitabu uelewe kabla hujaanza kuangalia mambo ya matini, kwa sababu mwisho wa siku unahitaji kitabu kuelewa matukio, na yale matukio hapo ambayo yapo pale ndani ndio yatakusaidia. Kutoka kwangu mimi sina la ziada, ni kulikunja jamvi la leo, na wale ambao wanapenda kuwasiliana nami, wanataka kuwasiliana nami, unaweza tumia mitandao ya kijamii. Naitwa Brian Witkins kama unavyoona katika kiwambo chako, lakini hamna mwalimu. Ni Brian Witkins kwenye Facebook, Twitter au mtandao wa X. Siku hizi nasikia inaitwa X, wanatuchanganya hata tujatoka kule, nasikia ni X. Kwa hiyo mtandao wa X, mtandao wa Instagram, YouTube, Facebook, Brian Witkins. Nambari yangu ya simu ni 0712366932, 0712 366 932, 0712 366 932. Ukinipigia simu na una masuala mazito ya kuzungumzia ya fasihi, tutazungumza. Nimesema kwamba usipige simu bila sababu ya kupiga simu. Kwa heri kwa sasa.
Usipige simu bila sababu. Sijui ujumbe ni wa kila mtu ama watu kadhaa.
Sijui anayepata nafasi ya kusikia ujumbe, lakini ujumbe pale akifikisha asipige bila sababu.
Hatuna la ziada mtazamaji, asante sana. Mwelekezi wangu amekuwa ni Hiran Mugaisi. Wikendi kesho vile tutakuwa papa hapa kwenye kipindi cha Dawati la Lugha. Asante sana Mwalimu Brian Witkins kwa kufanikisha awamu ya pili. Naitwa Billy Gabriel Palinyang. Kwa heri kwa sasa mtazamaji.